Kwa nini katika timu ya polisi wengi ni waajiriwa, wachezaji ni waajiriwa? Hakuna mchezaji ambaye yuko kama mimi hapa, raia wa kawaida tu ambaye inaweza kwenda kucheza katika timu ya polisi. Ndio ziko hivyo protocol ambazo zikogo. Kila ambaye anapaswa kwenda kucheza timu ya polisi lazima awe mwajiriwa wa jeshi la polisi, ama hata mtu wa kawaida pia anaweza kwenda kucheza chini ya jeshi la polisi japo yeye si polisi.
Kwa upande huo, yani cha kwanza niseme kwa nini polisi tupo kwenye basketball. Polisi ipo kwenye basketball, tuko kwanza chini ya commission ya polisi jamii ambayo ni ushirikishaji wa jeshi la polisi na wananchi. Sasa kwenye kila kundi la wananchi, walipo wananchi lazima tunahakikisha polisi anawepo pale. Kwa sababu gani? Tunasema kwenye kila kundi la yani panapokuwa na watu wengi wahalifu huwa wanazaliwa. Kwa kama kwenye kundi la watu wahalifu wanazaliwa, basi tunahakikisha kila kwenye kundi la watu kuna kuwepo na polisi pale kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya mambo ya ulinzi na vitu vingine na kuhakikisha uhalifu hautendeki. Sasa kwenye narudi kujibu swali lako la msingi, kwa nini timu yetu ina asilimia kubwa ni waajiriwa wa jeshi la polisi au ni askari polisi?
Ndio.
Ni kwa sababu ni maelekezo kwanza ya mkuu wa jeshi kwamba sisi tupo kwenye haya mashindano kwa ajili ya kuandaa timu hii, yani kuandaa wachezaji kwa ajili ya kushiriki mashindano mbalimbali ya majeshi ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunatumia ligi hii ya WBL kuandaa timu zetu kwa ajili ya kwenda kushindana mashindano hayo ya majeshi na vitu vingine. Lakini pia hawajatunyima au hawajatubana kutumia wachezaji raia. Tunaruhusiwa kutumia raia, na ndio maana unaona tulikuwa tuna wachezaji wengine kama ni Mkenya, alikuwa bado hajaanza kucheza. Kwa hiyo room ya kucheza kwa wachezaji raia ipo na inawezekana kabisa, lakini tunayatumia mashindano haya ili kuandaa wachezaji kwenda kushiriki mashindano ya majeshi ya ndani na nje ya nchi.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.